Leo ni Jumamosi, Januari 8, 2022. Karibu mtazamaji wa Mandai Online TV kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea habari ambazo zimepata fursa ya kukaa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Jina langu ni Billy Daima, lakini kikubwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Na magazeti ambayo yamenifikia mezani mwangu hii leo ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Jamvi la Habari. Lakini katika habari za michezo na burudani niko na gazeti la Mwana Spoti na gazeti la Champion. Mengi utaenda kuyafahamu hii leo, lakini kubwa zaidi ni Rais Samia ateta na umoja wa vijana, asema wasitumike kukipasua chama, hawata usahau moto wa Ndugai. Lakini pia kipo kichwa cha habari kinasema Rais Samia, vijana msitumike, miradi 12 kupeleka maji vijiji 47 Manyara. Ni habari ambazo ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa kwa uzuri kabisa kwenye kurasa za magazeti. Nami nisikupotezee muda, niende moja kwa moja nikakusomee vichwa vinavyopatikana kwenye magazeti ya hapa nyumbani leo. Nikilikamata gazeti la Mwananchi, lenyewe linaandika hawata usahau moto wa Ndugai. Ni wakina nani hao? Ni wale walioonja tamu na chungu ndani ya uongozi wake bungeni, watajwa kurithi mikoba ya spika wa bunge. Ni wapo hapa baadhi ya wabunge ambao wanatajwa na wengi watarithi mikoba ya Ndugai. Lakini pia ipo habari ambayo imeandikwa vizuri hapa, ni Samia awaonya vijana kutumika kupasua chama. Katika gazeti hili la Mwananchi habari hiyo utaipata ukurasa wa 5. Lakini pia ipo habari nasema wakosoa utaratibu wa spika kujiuzulu. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Katavi walia bei kubwa ya mbolea, ukurasa wa 22. Lakini kusaidiana kibiashara kunavyowainua Wakinga, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Hakikisha upitwi na nakala yako. Na nikiliacha gazeti hili la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika maonyo mazito ya Samia vijana wa CCM, asema waache kuwa daraja na kutokuwa chanzo mpasuko ndani ya chama. Ukurasa wa 2 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Aliyedaiwa kumuua mkewe na kukimbia mbaroni, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe, habari hiyo imeandikwa vizuri pia kwa undani. Lakini NCCR mageuzi yatishia kupinga kortini kujiuzulu kwa Ndugai. Lakini ipo habari ambayo inasema shahidi atoa sababu Sabaya kushikiliwa zaidi ya saa 48. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Gazeti la Uhuru Ukweli Daima lenyewe linaandika Rais Samia awaonya vijana CCM, asema wako imara kwa sababu CCM iko imara, wasitumike kukipasua Chama cha Mapinduzi. Awataka kuimarisha jumuiya yao, wagombee uongozi, wasiwe madaraja kupandisha wengine. Ni habari ambayo imeandikwa na inapatikana kwenye gazeti hili la Nipashe. Lakini pia ipo habari inasema Dr. Mwinyi Akoshwa na wawekezaji Zanzibar. Msekwa aanika sifa za mrithi wa Ndugai. Lakini pia msomi aliyeweka shahada kando sasa ni mpikaji keki wa kimataifa. Ukipata nakala ya gazeti hili la Uhuru utamjua ni msomi nani, lakini pia utajua habari ambazo zimeandikwa kwa undani zaidi kwenye gazeti hili la Uhuru. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika Rais Samia, vijana msitumike kukigawa chama, asema anawafuatilia kwa ukaribu, hivyo waendelee kufanya kazi kwa uadilifu, aahidi kukutana nao kabla ya uchaguzi wa ndani ya chama. Ni katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari hiyo inaandikwa vizuri kabisa. Miradi 12 kupeleka maji vijiji 47 Manyara. Lakini Profesa Ndalichako aagiza vijana wasikilizwe marekebisho mitaala. Huku Lukuvi afungua kituo cha mawasiliano kwa wateja kupunguza urasimu. Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo katika gazeti hilo la Jamvi la Habari. Nikiliacha gazeti la Jamvi la Habari ambalo linanipa fursa mimi kuangazia kurasa za magazeti ambazo huandika habari za michezo na burudani, na likamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Lenyewe linaandika Pablo apiga chini wawili, Nigeria hahesabiwa saa, Simba na Namungo kuvaana nusu fainali. Ni katika mashindano yale ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea kutifua vumbi katika viwanja vya Amani visiwani Zanzibar, ambapo jana Simba walilazimishwa sare na Mlandege, sare dume hii ya bila kufungana, huku watani wao na wao wakilazimishwa sare ya goli 2-2. Na vijana wale wa KMKM. Mashindano yamezidi kupamba moto, lakini pia ipo habari inasema Nabi ashtukia mtego wa bara. Awapa mabosi wake Ramani Moloko na Saido. Makambo atupia tena. Lakini kocha kuamua Ronaldo abaki au aende. Komba mambo freshi Afcon. Lakini pia ipo habari inasema Yanga na Simba kazi ipo WPL. Katika gazeti hili la Mwanaspoti utapata habari hizo kwa undani zaidi. Na nikiliacha gazeti la Mwanaspoti namalizia na gazeti la Champion Jumamosi ya leo, lenyewe linaandika Phiri asaini Yanga, siku ya utambulisho yatajwa. Sakho na Chama waipa jeuri ya ubingwa Simba. Yanga dhidi ya Azam, Simba dhidi ya Namungo nusu fainali Mapinduzi Cup. Muziki wa Simba wamtisha Cedric Kaze, linaandika hivyo gazeti hili la Champion. Lakini pia anasema Shiboub Moukoko wakabidhiwa kwa Pablo. Ni wachezaji wapi ambao wapo kule majaribioni visiwani Zanzibar, waliokuja kutaka kujiunga na klabu ya Simba wako majaribioni, lakini wakabidhiwa kwa Pablo. Ni habari ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili la Champion na zinapatikana kwa uzuri kabisa. Hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili. Na hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa za magazeti Jumamosi hii ya leo. Nina mengi zaidi, lakini usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu.
Kwa habari, maelezo na picha, usisahau kutembelea website yetu ni mtaalammandai.com, www.mtaalammandai.com. Huko utapata habari nyingi kwa kina zaidi, na pia usisahau kuhakikisha kwamba unakuwa pamoja na sisi kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Instagram ni Mandai TV na Facebook ni Mandai TV. Jina langu ni Billy Daima, asante na kwa heri.